Kati Richard Otieno almaarufu Molo President inalalamikia jinsi kesi ya kuuliwa kwake imekuwa ikijikokota katika mahakama ya Nakuru. Leo hii hakimu wa kesi hiyo amesemekana kuwa likizoni. Aidha, wakili wa familia anadai kupokea vitisho akitakiwa kujiondoa katika kesi hiyo. Mike Chalo na mengi zaidi.
Tangu kuvamiwa kwa mwanaharakati Richard Otieno Januari mwaka 2025 nje ya makazi yake Elburgon, eneo bunge la Molo, kaunti ya Nakuru, watu watano walikamatwa wakihusishwa na mauaji yake, kesi dhidi yao ikiwa mahakamani. Hata hivyo, familia inalalamikia jinsi kesi hiyo imekuwa ikijikokota, wazazi wakilazimika kusafiri kutoka kaunti ya Kisumu hadi Nakuru kusaka haki ya mwanao. Leo hii ikiwa pigo kwa familia hiyo baada ya kupata kuwa hakimu wa kesi hiyo alikuwa likizoni. Kesi hii ikiratibiwa kuendelea tena Oktoba tarehe 28 baada ya hakimu kutoka likizoni.
I've been here all through, and I think this matter is one of the matters that has been delayed because, for example, last year there were a lot of baseless applications here and there. And I want to urge the members of public to be a bit patient.
Unapoahirisha kila kukicha, basi unazidi kuumiza familia, unazidi kuumiza watetezi wa haki za kibinadamu na uzidi kupatia nguvu wale wakiukaji wa haki za kibinadamu, wale wauaji ambao wanaua watu wetu. Kwa hivyo tunataka kuwa kesi ipate kuharakishwa ili kusudi haki ipatikane.
Wakili wa familia akidai kuwa amekuwa akipokea vitisho akitakiwa kujiondoa katika kesi hiyo. Hata hivyo, ameahidi kupeleka malalamishi ya jinsi kesi hii imekuwa ikijikokota katika tume ya huduma za mahakama JSC. Wanaharakati wenza wakitaka haki kwa Richard Otieno.
I have suffered because of this case, and I want to tell the people who are trying to frustrate justice, I am very sorry because I'll have to do what I'm supposed to do as a lawyer. My work is to defend the defenseless and to be the voice of the voiceless, so I will not quit.
Kwa hivyo tungependa kuuliza hata hii mahakama ni vizuri iweze kuingia katika viatu za hawa wazazi, za bibi ya Richard na za community yote ya Molo, waweze kujua tuko na uchungu mwingi sana ndani ya roho zetu.
Justice for Richard. Justice for Richard. Mike Chalo, TV47.